Ni mshukuru Mungu maana ndani yake tunaishi na kuenenda na kuwa na uhai wetu, lakini pia kwa kutupa fursa ya kuishi kwenye hii nchi hii kubwa naita the great nation, na ni neema ya pekee kabisa, na tuna wajibu wa kimaadili na kitaaluma kuweza kuwajulisha umma na kwa ajili ya mafanikio ambayo yamepatikana katika kituo chetu cha NIMR hapa Mbeya kwa awamu hii na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Afya na ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 23 ya mwaka 1979 yenye mamlaka ya kusimamia tafiti za afya nchini na kuishauri serikali kuhusu tafiti zinazoweza kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini Tanzania. Na taasisi hii kwa ujumla kwa hizo vituo 8 imekuwa ikitekeleza tafiti mbalimbali na miradi mbalimbali katika maeneo mbalimbali, ikilenga zaidi katika kutoa majibu na takwimu kwa ajili ya katika magonjwa mbalimbali. Na katika kipindi hiki cha awamu ya tano kwa muda wa miaka hii minne kuanzia Oktoba 2015 mpaka leo tunavyozungumza, NIMR kama taasisi imefanikiwa kufanya tafiti zilizoangalia kuboresha huduma mbalimbali za afya na kutoa taarifa za huduma katika magonjwa kama ukimwi, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya nyemelezi, magonjwa ya kitropiki na magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele, na maeneo ya afya ya uzazi pamoja na mtoto, mama na mtoto, na saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia taasisi ya NIMR kwa utangulizi tu kwamba ina majukumu mengine ya kudhibiti pamoja na kuratibu utekelezaji wa tafiti zinazofanyika hapa nchini kwa watafiti wa ndani ya nchi, lakini na wale wanaotoka nchini. Na jukumu hili limeendeleza kutekelezwa vizuri kabisa katika awamu hii ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini kimsingi nitamani kusema machache ambayo hiyo ilikuwa ni utangulizi kwa maana ya taasisi ya taifa kwa ujumla, lakini kwa kituo cha Mbeya na ukanda huu kituo chetu kimetekeleza mambo mbalimbali katika kufanya tafiti, lakini pia inayoendana pia na mazingira ya kuweza kusababisha kufanya tafiti. Ndugu waandishi wa habari na wote ambao mko hapa mnaweza mkashuhudia tulivyotembea huko chini kwenye maabara na mweza kuona pia namna ambavyo utafiti ni zaidi ya kuchakata takwimu, lazima yawepo mazingira ambayo ni rafiki ya kuweza kufanya hayo. Na tunashukuru sana kwa awamu ya tano imeweza kuwekeza uwekezaji mkubwa kabisa na pamoja na wadau wetu. Jambo la kwanza ambalo naomba nianze nalo ni kwa habari ya maabara inayotembea. Waandishi wa habari na ndugu zangu, mmeweza kujionea tulivyotembea pale. Ile ni gari, ile ni lori, maabara imewekwa juu ya fuso pale, lakini pia ina generator pamoja na hiyo maabara ndani yake. Na ilianza mwaka 2009 chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya, na maabara hii kwa ujumla iligharimu takriban milioni 390 kwa wakati huo wakati inanunuliwa. Na mwaka 2013 ndugu zetu wa PEPFAR waliingia na kuanza kutoa ufadhili kwa maana ya kuiendesha pamoja na serikali yetu. Lakini kimsingi kabisa inatoa mafunzo na upimaji wa virusi vya ukimwi, kinga za mwili CD4, lakini inaweza kupima kifua kikuu na kuweza kuwaanzishia hawa na kuwalink, kuwaunganisha na taratibu na program mbalimbali za kitaifa zilizo chini za wizara katika kupatiwa dawa za kufubaza kwa upande wa VVU au kwa upande wa kifua kikuu. Lakini kwa upande wa mwaka 2015 na 19 maabara hii inayotembea imetoa huduma kwa wananchi takribani 45,782 na katika mikoa ya Mbeya na Songwe. Yenyewe imekuwa ikienda katika mazingira ambayo yako mbali saa nyingine na inawafikia makundi mbalimbali. Na kati ya hao sasa wananchi hao waliopima virusi vya ukimwi kwa mfano takriban wananchi 2373 waligundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao ni asilimia 5.2 ya hao ambao walipimwa, hao 45,000.
Na pia iliweza kama nilivyosema kwamba maabara hii inayotembea ambayo mmeiona ina uwezo wa kupima kifua kikuu. Kwa hiyo kuna wananchi ambao takriban 1053 walipimwa kifua kikuu, ambapo wananchi 93 waligundulika kwamba wana kifua kikuu, ambao kati ya hao waliopima ilikuwa ni 9% na waliweza kuunganishwa katika mpango wa taifa wa kudhibiti kifua kikuu katika kupata dawa. Lakini katika kipindi hiki cha miaka minne maabara hii inayotembea imeenda mbele zaidi na kuanza kupima pia wanawake katika makundi, amini watu katika makundi hatarishi, ambapo takriban pia wanawake 1016 waliweza kupima, walichunguzwa saratani ya mlango wa shingo ya uzazi. Kwa hiyo inaweza pia timu iliyoko pale, bado unaona ni maabara, lakini ikifika mahali ikapaki inakuwa na matenti ambapo watu wanapatiwa ushauri nasaha na vipimo mbalimbali. Kwa hiyo wanawake 1016 walichunguzwa saratani ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika awamu hii tumeweza kuwafikia pia hata wale ambao yumkini sio rahisi kufika katika wako mbali, tumewafikia na kuwapa hiyo fursa ya kupimwa. Na kati ya hao wanawake 32 ambao ni 3.2% ya hao waliopimwa 1016 waligundulika kwamba wana viashiria vya saratani na walipewa rufaa kuja hapa. Tunashirikiana kwa karibu kabisa na hospitali ya kanda, walikuja hapa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa hiyo na kwa ajili ya huduma za matibabu. Na maabara hii inatoa huduma ya kupima virusi vya ukimwi katika makundi hatarishi, kwa mfano yasiyofikiwa kiurahisi. Tunafahamu kuna sehemu kwa mfano ambapo kuna wanawake ambao wanajishughulisha na biashara ya ngono, lakini kuna wale wanaojidunga madawa ya kulevya na vijana wa kike umri kati ya miaka 15 na 24. Kwa hiyo mbali na kufanya hivyo vipimo kwa jumla, lakini kuna makundi ambao key population wanaita, tuliweza kuyafikia. Na makundi haya tunafahamu kwamba yanachangia kwa kiasi kikubwa sana katika maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na takwimu hizi ambazo nimezisema, wa hawa wananchi ambao wamepimwa na kugundulika kwamba labda wana maambukizi ya virusi vya ukimwi au wana kifua kikuu au wana viashiria vya shingo ya kizazi, walikuwa wanaunganishwa katika mifumo ya wizara yetu mama ya afya katika halmashauri husika kule tulikokuwa tunaenda. Kwa hiyo ni watu ambao wamegundulika na wakaunganishwa katika huduma za afya na wanaendelea na huduma za afya.